Habari ndugu wadau, leo hii ninakuja na somo moja muhimu sana kuhusiana na uandishi wa resume au uandishi wa CV. Watu wengi wanaweka makosa mengi sana, makosa ambayo yanaepukika, makosa ambayo wenyewe hawadhani kama wanafanya makosa. Kutokana na makosa hayo, wengi wanakosa ajira. Kutokana na makosa hayo, watu wanatafuta udhamini wa elimu kwenda kusoma nje ya nchi, wanakosa kwa sababu ya kushindwa kuandika resume au CV katika hali ya kisasa na hali ya ushindani. Na makosa hayo yamekuwa ni makosa ya kimfumo, makosa ya kielimu, makosa ya kitamaduni na mazoea ambayo tumezoea kuishi sisi tukiamini kwamba dunia nzima ni kama sisi tulivyo. Katika video hii ninakuja kukwambia ni makosa gani ambayo umeyafanya au unayafanya ambayo yanakusababishia athari hizo hapo. Watu wengi sana, wapo wengine mpaka wana PhD, lakini wakiandika CV zao au resume zao unaweza ukaonea huruma kwa makosa ambayo yanaepukika. Karibu sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo. Kama unafuatilia katika channel yangu ya Kiswahili, nenda katika youtube.com/ebmswahili, ila kama unataka kuja katika main channel, njoo katika youtube.com/ebmscholars, utaweza kunipata pale ambapo nitadondosha nondo ambazo ni za muhimu sana katika kuweza kukusaidia wewe kujua fursa mbalimbali na unazipataje. Sasa twende katika makosa. CV inatokana na wasifu wa mtu. Kutokana na mifumo ya sisi wengi wetu wa Kiafrika, huwa hatuangalii zaidi kwanza wewe una uwezo gani. Tunaweza kuangalia wewe una association gani na mtu fulani, kabila gani, dini gani na vitu vinginevyo. Kwa hiyo badala ya kuandika CV katika kushindana na uwezo wako, CV nyingi za sisi wa Afrika tunajikuta kwamba tunaweza kuandika vitu ambavyo vinataka mtu akudefine wewe kutokana na association na vitu ambavyo sio vya msingi, haviendani na kazi unayotakiwa kuomba au kazi ambayo unatakiwa kupewa. Lakini kwenye CV na resume za watu wengine huku nje, hizo sifa binafsi ambazo ni association hazina nafasi na haziruhusiwi kuziweka katika kuomba ajira au katika kutafuta udhamini wa elimu ya juu. Sasa basi, kama wewe unatafuta kazi na hasa katika mashirika ya nje, unatafuta kazi katika balozi mbalimbali, unatafuta kazi katika taasisi kubwa duniani, unaomba kazi UN, unaomba kazi sijui shirika gani nje ya Tanzania, nje ya Kenya, nje ya nchi fulani, ili uweze kuwa mshindani wa kimataifa lazima uendane na standards za kimataifa na sio standards za mkoani kwenu au kijijini kwenu unataka kuzifuata. Sasa basi, nitaanza kwanza na CV za watu wengi sisi wa Afrika tunavyoziandika. Mtu anaanza pale juu, name Ernest Makulilo, date of birth, marital status, number of children, unaona, religion, tribe, passport number, vitu brrr, then contact, email, namba za simu, anaweka namba za simu tatu. Huo ni utapeli. Nitakuja mbele makosa yake ni nini. Baada ya hapo anakuja elimu, masters chuo gani na GPA, bachelor anaweka pale, high school, ordinary secondary school, combination HGL, PCB, whatever anakuja kuviweka pale. Anakuja primary school, hizo hapo. Aya, akitoka pale na mwingine anaweka mpaka chekechea, kindergarten anaweka pale. Anatoka pale mtu anakuja kuweka vitu vinginevyo, anakuja kuweka sijui work experience, field, pa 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 pa. Then hamna kingine anachokifanya. Sasa hayo yote ni makosa makubwa unaweza kuyafanya. Sasa kwa nini hayo ni makosa? Mtu hakupi ajira, mtu hakupi kazi kutokana wewe ni kabila gani, kutokana wewe ni dini gani, kutokana wewe ni nani, wewe kama ni single au married. Huwezi kuandika umri wako. Kumbuka sisi wanadamu tuna prejudice nyingi. Nyie mnaita kama unaleta ubaguzi au sio ubaguzi, lakini wewe ukianza pale kwenye CV yako au resume yako, unaanza pale kuweza kuweka wewe kabila gani, unaweza kuweka dini gani, unaweka sijui kabila gani, mimi ni born again Christian, alafu kazi umeomba TBL Breweries Company. Hivi unadhani unaweza kupewa kazi kama ni born again alafu uende pale? Kwa kuna vitu vingi tusijitafutie matatizo ambayo hayakuhusu. CV imegawanyika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya nne hii ni extra, lakini nitakwambia umuhimu wake ni upi. Sehemu ya kwanza ni introduction.
Introduction ni very simple, very clear. Ina vitu vifuatavyo. Full name, wala hutaki kuandika neno full name. Unaandika tu pale juu ni Ernest Boniface Makulilo. Then naweka email yangu. Unaja kuandika neno email. Kwa kama ni Ernest underscore au Ernest au kama ni Makulilo at gmail. Kumbuka email lazima iwe ni professional. Sio zile email sijui pretty girl sijui 71 at gmail, sijui delicious nini, hivyo craziness names achana nazo. Weka majina ambayo ni professional, either your last name or your first name, whatever. Jina ambalo unaweza kumpa mtu bosi fulani au mtu fulani akasoma huyu ni mtu professional. Kwa tumia jina kama mimi naitwa Ernest Makulilo, ni ernestmakulilo@gmail au ni makulilo@gmail. Unaweza kuweka namba whatever utakavyofanya, lakini iwe ambayo ni more professional, unaweza ukashare na mtu. Kwa unaandika tu ni email pale, kama ni ABCDD, kama jina lako nini @yahoo@gmail.com. Umemaliza. Then namba ya simu. Usiweke namba za simu tatu, huo ni utapeli. Kwa nini una namba za simu tatu? Hata kama unazo, weka namba ya simu ambayo kila wakati unakutumia hiyo simu. Unaweka namba ya simu pale. Kama una PO box kwa nchi unayokuwepo, au kama una physical address, kwa Marekani tunatumia physical address kwamba street number na nini unaiweka pale, lakini kwa sababu nchi nyingi tunatumia katika developing countries wanatumia PO box, unaweka PO box namba yako pale. Ukimaliza hapo, hiyo ndio introduction imekwisha. Hakuna mimi ni single, hatutafuti mtu kuja kuchumbiwa, hatutafuti mimi ni Catholic, hatutafuti pastor, hatutafuti padri, hatutafuti born again Christian, hatutafuti sijui swala tano, wewe sio wewe huwezi kwenda pale, hatutafuti shehe, hatutafuti imamu. Tunataka mtu aje kutafuta scholarship katika chuo fulani, tunataka mtu atafute pewe kazi kama ni UN. Hivyo minor issues, kama wewe ni born again umebatizwa, sijui ni swala tano, peleka kwa shehe wako, peleka kwa kanisani kwako. Hivyo vihusiani. Tribe, hatutafuti tribal chief hapa. Ukimaliza hapo, kwa maana umemaliza, na ndio maana ndio ni page chache. Ukimaliza tu pale unakuja education. Kuna watu wengine wanaweza kaanza na work experience akaja education, unachagua unavyotaka ni vipi. Kama una apply ki academic zaidi, kama una apply ki academic ni vizuri uanze education afu uje work experience. Ila kama una apply kazi ya kawaida ni vizuri, huu ni ushauri wangu, sio lazima, ni vizuri uanze na work experience alafu unakuja na education. Inategemea sana work experience. Kama experience sio kubwa sana, unaanza na education kwanza. Tuchukulie kwa mtu mwenye masters au mtu mwenye bachelor au masters. Tuchukulie mtu mwenye masters. Elimu unayotakiwa kuweka kwenye CV yako au kwenye resume yako ni elimu yoyote ile pale ambayo tunaita ni post high school education. Hatuhitaji wewe sijui high school umesoma wapi, ordinary secondary school umesoma wapi, primary school umesoma wapi, shule ya vidudu chekechea kindergarten umesoma wapi, havihitajiki popote pale. Tunachokitaka ni kwamba masters degree University of Jomo Kenyatta, Kenya. Bachelor's degree umesoma University of Jomo Kenyatta, Kenya, masters in mass communication umemaliza. Huna haja kama GPA yako pale unless otherwise una apply for academic na una GPA nzuri. Ila ukiweka GPA, unaweza kuweka GPA, una GPA nzuri first class, lakini mtu anatafuta kazi, kwa mfano mtu wa marketing. I don't care about wewe una first class. Mimi nataka mtu wa street aje kunisaidia kufanya marketing. Kwa mtu mwingine anasema huyu jamaa ni bookish zaidi, ndio maana amepata A zote. Sitaki huyo mtu. Kwa GPA inaweza kuwa ni nzuri au inaweza kuwa ni mbaya kutegemea na kitu gani unachokiomba. Mimi nikitafuta mtu anayejua kufanya, mfano mimi nataka nimwajiri mtu aje kufanya video za YouTube. Sitaki mtu mwenye first class. Nataka mtu ambaye anajua kuedit, nataka mtu hands on. Kwa ukija hapa, mimi nitakwambia bwana, edit video hii hapa, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa I don't care kuhusiana na elimu yako. Nitaangalia more work experience na practical unaweza kufanya nini. Kwa hiyo GPA sio inategemea unaomba kitu gani. Kama umespecify, kwa mfano umeomba scholarship, wamesema tunataka mtu mwenye GPA upper second class minimum 3.5, basi go ahead weka GPA kama una GPA kubwa. Ila kama hawajasema, unabidi uangalie na nature, uta make judgment call mwenyewe. Then unakuja bachelor degree, umesoma maybe bachelor degree in microbiology University of Dar es Salaam mwaka fulani mpaka mwaka fulani, umemaliza. Huna haja ya kuweka high school, si advanced secondary school, PCB combination. Who cares PCB ni kitu gani? Inaweza kuwa ni jina la magaidi, abbreviation. Kwa achana na mambo ya abbreviation ambazo hazina maana. Andika ulichokwenda kusomea baada ya sekondari, baada ya high school. Kuna vitu vingine unaweza kuviweka pale kama umesoma professional certification. Kwa mfano umesoma diploma fulani au umesoma certificates maalum, umesoma certificate ya conflict resolution, umesoma certificate ya masuala ya IT, mambo ya network ile ya Cisco, umesoma certificate in bookkeeping, ni professional development fulani umeifanya.
Ila sio certificate umesoma umesoma, unless otherwise elimu yako huna elimu ya chuo kikuu, basi utaweka mpaka elimu ya high school. Ila kama una elimu ya chuo kikuu, tunajua ulisoma primary, tunajua ulisoma sekondari mpaka ukafika chuo kikuu. Hatuhitaji hivyo. Unapoenda kuomba masters, unapoenda kuomba PhD, matokeo ya shule ya msingi umeshaachana nayo hayo. Kama high school ulipata, ulikuwa first class, ulipata sijui division 1, ukawa Tanzania 1, ukawa Kenyan 1, hajulikani tena, hiyo imeshapita, is old story. Wanataka umefanya nini katika level kubwa ya chuo kikuu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho inabidi ukiangalie. Ukimaliza hapo, na unaweza kwa mambo, kwa mfano mimi unaweza kuweka, mara kwanza nimesema kwamba usiweze kuweka umezaliwa wapi, sijui umekulia wapi, hayo hayatakiwi. Sasa ukianza kuniandikia mimi umesoma shule ya msingi Mbeya, umesoma O level Mbeya Sangu, umesoma A level Mbeya, najua wewe ni mtu wa Mbeya. Sasa naweza kulocate na kijiji gani? Kwa mtu anaweza, unataka kusoma IT, unataka kuwa manager IT hapa, wewe umetoka kijijini. Kwa mtu anaweza kukunyima ajira kutokana tu na umetokea wapi. Ndio maana hivyo vitu vingine ambavyo havina maana, wewe weka tu chuo kikuu na kwenda mbele. Unless otherwise huna elimu ya chuo kikuu, basi andika ile elimu ambayo kama ni diploma na high school na vitu vinginevyo na certification nyinginezo kama unazipata. Kuna watu wengine wanasema certificate of law, certificate ya kitu gani? Hizo certificate unaweza kuziweka sababu ni professional certification. Ukimaliza hapo, unakuja kipengele kingine, inakuja katika work experience. Work experience, hapa ndipo watu wanapata shida. Zimegawanyika sehemu kubwa mbili. Work experience inaweza kuwa ni ya kulipwa, paid salary. Work experience inaweza kawa ni unpaid, inaweza kuwa ni ya kujitolea, inaweza kuwa ni internship, inaweza kuwa ni volunteering, inaweza kuwa ni personal initiative, kitu ambacho umekianzisha mwenyewe hata kama kulipi, kinakuweka kama ni work experience. Kwa hivyo ni vitu vya kuweza kuvizingatia. Vyote ni uzoefu wa kazi. Kwa uzoefu wa kazi sio lazima ulipwe mshahara. Tuanzie hapo. Hapa namaanisha nini? Kama ni mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa chuo kikuu, sasa hivi inatakiwa uanze kuvolunteer. Usije unamaliza chuo kikuu una miaka 23, 24, alafu unakaa eti mimi sina work experience. Alafu unategemea upate ajira. Unakuja kulaumu baadaye, oh bwana, hakuna ajira sasa hivi kwa sababu serikali haina ajira. Kwa nini serikali haina ajira wakati wewe mwenyewe huna work experience yote ile pale, huna uzoefu wote ule pale, zaidi ya ile field ya ile attachment ulienda kufanya? Kwa unajiweka matatizo mwenyewe. Ila wakati kwa chuo kikuu umeenda kuvolunteer kufundisha shule, umeenda kuvolunteer kwamba wewe kwamba umesoma labda political science au umesoma mathematics, wewe ni mwalimu, kwa nini usiende kufundisha shule fulani ya jirani na chuo chako at least mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi au mara tatu kwa mwezi au kila wiki unaenda mara moja? Kwenda kujitolea inakukia work experience na inaonesha wewe una uchungu kutaka kusaidia jamii yako. Kwa hata kama ukiomba scholarship unasema bwana, mimi nimeshafanya 1 2 3 katika my spare time. Ukiomba kazi unajua huyu jamaa ni mchapa kazi, japokuwa anafanya kazi hivi anaenda extra mile kuhakikisha anasaidia jamii yake. Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo lazima uviangalie, ni muhimu sana kuweza kuvizingatia na vyenyewe. Sasa work experience lazima ujue jinsi ya kuandika. Mfano, kuna aina mbili za kuandika work experience. Kama una experience kubwa ya miaka mingi, unaweza kuandika ile chronological order kwamba mwaka fulani mpaka mwaka fulani nilikuwa director ofisi fulani, nilifanya mambo majukumu haya hapa haya. Nikaja mwaka fulani mpaka mwaka fulani nikafanya hivyo. Mwaka fulani mpaka mwaka fulani nimefanya hivyo. Hiyo ni chronological order kuanzia the top kuja mpaka hapo ulivyokuwa unarudi nyuma. Sasa usiandike kila kitu, unaandika vitu vingi ambavyo vinaendana na ajira unaenda kuomba. Kwa mfano, wewe unaenda kuomba kuwa lecturer wa chuo kikuu, unaweza kuandika mimi nilikuwa katibu mkuu wa political party, nilikuwa assistant political party kada. Ya nini hayo mambo? Hayahusiani na academic life. Kwa kuna vitu vingine havina maana. Unaomba wewe kwa mfano, unaenda kuomba, tuchukulie kwamba kwa mfano tuchukulie kwamba unaomba kazi kuwa pastor, kuwa sheikh katika msikiti, alafu work experience unasema mimi nilikuwa bouncer katika nani mlango wa disco. Haiendani, is not compatible na unachokiomba. Kuna vitu vingine lazima uviangalie unavyoviweka katika resume yako. Sio kila kitu ni cha kuweka pale makolokolo yote ambayo yanakuwa hayahusiki. Kwa katika mazingira namna hiyo hapo, hiyo ni kitu unaona katika chronological order. Lakini kama huna vitu vingi vya kuweka namna ile pale, una experience ya miaka mingi ya kufanya hiyo hapo, kuna kitu tunachokiita unaweka katika inaitwa functional resume. Maana yake unaweka kazi kwamba baada ya kusema kwamba hii unaweza kusema kwamba ni aje experience, unasema kwamba teaching. Unaona? Kwa mfano hiyo ndio experience ya kwanza. Kama ni mwalimu, mfano umemaliza degree ya ualimu, umefundisha miaka 5, kwa uweze umefundisha mwaka 5 chuo shule moja. Kwa uweze kusema tu mwaka fulani mpaka mwaka fulani na experience moja ya teaching. No, inabidi uandike kwamba experience teaching, nimefundisha somo Hili hapa na hili hapa, kuanzia hivi wanafunzi hivi wameweza kufaulu. Experience nyingine, kazi ya mwalimu nyingine ni ipi? Unasema kazi nyingine ya mwalimu ni academic advising. Community academic advisor, nimeadvise wanafunzi kufanya vizuri katika mazingira haya, kuchagua kozi gani, mambo namna ile pale. Kitu cha tatu, career advisor. Kama mwalimu nimekuwa na advise wanafunzi kuangalia good careers ni zipi, na nimekuwa naleta public speakers na watu mbalimbali, guest speakers hapa kuwaweza kumotivate wanafunzi kuweza kujua field mbalimbali, ualimu, sheria, kuwa political scientist, kuwa nani, kuwa daktari. Nimewaleta hapa kuweza kuhakikisha kwamba tuna advise wanafunzi katika mazingira mazuri. Kitu kingine, nimekuwa counselor. Kitu kingine nimekuwa hiki. Unaona, unakuwa unaweza kuelezea in a functional ways ambazo umezifanya, kwa sababu huna muda wa miaka mingi tofauti tofauti umeweza kuziweka pale. Kwa lazima ujifunze mbinu gani za kuandika resume, iwe katika njia ya paid au unpaid work experience, lazima zote uziunganishe, zote matters a lot. Kama ni mwanafunzi nimesema anza kuvolunteer. Wewe unasoma uandishi wa habari, anza kuwa na YouTube, anza kuwa na blog, jitolee kwenye maandishi, magazeti, kuwa unaandika bure. Wewe unasoma political science, kwa nini usianze kuwa unatoa analysis? Jitolee kwenda kusaidia vya political parties, ku advise, sio kuvaa ma uniform ya chama. No, you are impartial political scientist. Bwana, nataka bwana, kama mnavyofanya hivi, ushauri wangu ni huu hapa. Go and do something for free. Jitolee, fanya vitu kwa bure, uweze kuweka katika resume yako, kuwa na vitu unaweza kuvifanya. Baada ya hapo, hivyo ni vitu vitatu nimezungumzia: introduction ambao then kuna main body ambao ni work experience na education. Hizo ni sehemu kubwa. Ya mwisho tunasema kwamba ni conclusion. Hapa ndipo wanapoanza mambo mengine ambayo hayafai. Anaanza hobbies, swimming, watching TV. Watching TV ni uvivu kama ulikuwa hujui. Nani, sijui kuangalia magazeti au unasema kwamba mimi kuangalia reading novels. Ukiambia umesoma novel gani in the last 2 years, hujasoma chochote kile pale. The last novel uliyosoma ulikuwa uko high school na yenyewe ni mandatory novel. Unaona? Haya, unakuja pale, sijui mambo mengine, sijui reading, writing, sijui mambo gani, achana mambo, sijui languages, unakuja kusema sijui Swahili, English, sijui Nyakyusa. Achana mambo ya namna, unless otherwise unajua kazi imespecify na unajua lugha za kimataifa. Unaweza kusema Kiswahili na Kiingereza, yes, lakini acha kuweka hizo tribal languages. Unaweka kama Kiswahili, Kiingereza, French, Arabic, Spanish, hizo lugha kubwa ambazo unaziweka. Sio unaweza kuweka sijui najua Kiha, najua Kinyakyusa, najua Kichaga, najua Kinyarwanda. No. Weka lugha kubwa ambazo zinakuwa za namna ile pale. Haya, baada ya hapo kuna makosa mengine tunayaweka pale mwishoni. I certify this is a true copy of original madege. Achana maneno this I sign sijui nini. Hiyo sio kiapo cha mahakamani. Ondoa ule uchafu ule pale. Kwenye conclusion, vitu gani unaweza kuviweka? Unaweza kuweka baadhi ya vitu kama vifuatavyo. Kama wewe ni mwandishi wa vitabu, unaweka pale aje, published books or research done, unaweza kuziweka mbili tatu ulizozifanya pale. Mimi na vitabu 11, ila siwezi nikiapply kazi siwezi kuwa vitabu vyangu 11, kuna vingine they are not relevant. Kwa mfano nikiapply kazi kama kuwa academic advisor, nitaweka vitabu vyangu ambavyo nimeviweka ni vitabu vya kuonesha kama mimi nimesha kuandika vitabu vya scholarship. Nikiapply kazi kwa mfano kama kufundisha chuo kikuu, nitatumia vitabu ambavyo nimeviandika ambavyo vinaleta vina academic zaidi kama Imperialism 2.0, Why Africa, It Was Not Russia na vitabu vinginevyo nitaviweka pale. Kwa hiyo sio kila kitu lazima ukiweke. Then ukitoka pale, kitu kingine ni kwamba kuna kama mambo kama publish books or research or articles written, hivyo ndivyo vitu vya kuviandika pale. Kitu kingine ni kama una initiative fulani. Kwa mfano kama mimi nafanya kama YouTube, unaweza kama kuweka kitu kama hicho hapa katika level gani unaweza kuifanya. Haya, unaweza kuweka vitu vingine, unaweza kusema kwamba pale, mfano ukisema kwamba ni hobbies, ndio mfano mimi kuandika vitabu nasema ni hobby, lakini ukisema kuangalia TV sio hobby. Swimming, wewe unaomba kazi kuwa mwalimu wa chuo kikuu, huombi kazi kuwa physical education teacher. Swimming inahusiana vipi? Huoni kwamba kazi kwenye swimming pool? Kwa lazima uangalie ni vitu gani unavyoviweka pale. Kama huna, kaa kimya. Kuna mtu anasema conference attended. Yes, it's good to put conference attended. Are those conferences, hizo conferences zinaendana na ile ajira unaenda kuiomba? Sio conference unaenda wewe unaomba kazi kuwa lab technician, alafu conference attended ni ya nani, ya kanisa ya kwenda kufanya mapambio kumshukuru Mungu kipindi cha Pasaka. Haihusiani na kuwa lab technician. Lazima uoneshe kitu mbele pale. Kuna vitu vingine vinaitwa professional affiliation. Wewe uko katika association gani? Kwamba mimi ni CPA, mimi ni katika bodi fulani. Unaona, wewe ni board member sehemu fulani. Hizo affiliation or membership zinaweza zikawa ni professional, zinakusaidia wewe.
Na sio kuanza kusijui hobbies running, swimming, sijui watching TV, hobbies reading novels. No, achana mambo ya namna ile pale, hayo mambo yameshapitwa na wakati. Kwa hiyo ndio CV au resume. Resume inakuwa ni very short, resume CV inakuwa ni ndefu kidogo, lakini kuwa ndefu inamaanishi kwamba unaweka vitu ambavyo havina maana. Ngoja nikupe tu mfano mmoja mdogo. Tuchukulie kwa mfano the former president of Tanzania ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete. Tuchukulie kwa mfano ameomba kazi kuwa katibu mkuu wa United Nations. Jakaya Kikwete amefanya mambo mengi sana. Alianza kuwa mpaka katibu wa CCM wa youth. Ameenda huko amekuwa katibu, sijui amekuwa vyeo gani, mpaka amekuja kuwa mkuu wa wilaya, akaja mkuu wa mkoa, mkuu sijui nani, mpaka amekuwa rais. Mazingira mle pale kuwa waziri wa mambo ya nje, amekuwa rais. Lakini akienda kuomba kazi kuwa katibu mkuu wa UN, akiambia atume CV yake, hawezi kusema kwamba nimesoma shule ya msingi sijui huko niliposoma mimi. Hawezi kusema mimi nilikuwa katibu mkuu wa vijana sijui huko katika wilaya gani. No, those are irrelevant. Lazima atazungumzia masuala aliyofanya kama waziri, hasa waziri wa mambo ya nje atafanya mambo aliyofanya kama rais. Hawezi kuzungumzia masuala mimi sijui nilikuwa kiongozi wa youth wing katika sekondari, mimi nilikuwa head prefect primary school. Hizo ni irrelevant kwa sababu tu havina maana. Lazima uweke vitu ambavyo vya msingi katika kuomba mambo makubwa. Kwa inaendana unachokiomba. That's what I'm trying to explain to you. Asante sana, kumbuka kushare video hii na watu wengine na kusubscribe katika YouTube yangu hii hapa uweze kunufaika zaidi na zaidi. Asante sana.